Naam, karibu sana tukizidi kuendelea katika kigongo au tamthilia pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Bonge moja la tamthilia, tamthilia ambayo imependwa na kupokelewa kwa watu wengi sana hapa Tanzania. Lakini tukizidi kuendelea na tamthilia hii mpya kabisa iliyotoka siku ya leo, tuzidi kukumbusha tamthilia mara ya kwanza kabisa imeishia wapi ili tuanze kwa pamoja kabisa. Lengo langu uelewe zaidi, ndio maana tumepewa kibali cha kukuletea tamthilia hii pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu chini ya udhamini mzito wa Baba Joan. Bana, katika kipande kilichopita tuliona kabisa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zatiti ameweza kumtega mchungaji. Kumbe sio tu yule mwanadada, kumbe ni roho ambayo iliingia ya ushetani kutoka kwa mama Karobo. Tunajua mama Karobo alimuingia katika sini iliyopita. Kwa hiyo sasa akaanza kumtumikisha kusema kwamba nyumbani kwangu kuna nyoka. Kumbe baada ya mchungaji kwenda nyoka haipo. Kumbe mdada huyo anataka kumtega mchungaji, mchungaji ili aweze kutenda dhambi, kuivunja zile amri 10 za Mungu ili roho yake ishuke au yani ashuke kiroho. Kwa hiyo sasa tukaona mchungaji akalishtukia hilo akalikemea na mwanadada akawa salama. Lakini katika kipande hiki kipya kabisa tunaona kabisa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti analia kwa uchungu kabisa. Baada ya kulia kwa uchungu kabisa mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Nukti, tunaona kabisa mwanadada anasema kwamba kuna kitu anataka kukiongea lakini anashindwa. Kuna kitu anataka kukiongea kwa rafiki yake kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la Zujat lakini anashindwa. Sasa Zujat anamwambia, kwa nini unashindwa kuongea? Anasema basi ngoja niongee ukweli, ila nataka kuongea tu ukweli. Mtu mrefu akatokea, ambaye ile jitu likubwa kabisa lile likatokea. Kumbuka ile jitu lilimwambia kwamba ukisema kwa mtu yoyote yule basi utakufa. Kwa hiyo alivyoliona tu lile jitu kwa nyuma, limtu lirefu linatisha. Sisi watu wa kaskazini tunaita lingongoti. Baada ya kuliona lile lingongoti, mwanadada Nukti akakaa kimya, hakusema, akakumbuka ile masharti magumu ambayo amepewa. Lakini tunaona huku kwa Makalobo, Makalobo analia kabisa, anamlilia mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Fashion. Anamwambia kwamba Fashion, haiwezekani huyu mchungaji atushindwe. Kwa nini sisi na nini? Analia kabisa. Maana dada anasema mimi sijawahi shindwa. Kwa hiyo sasa mwanakaka hapa ambaye ni mchepuko wake ambaye wana mission kubwa ya kumuua Baba Karobo anasema kwamba mimi ni mwanaume, wewe si mwanamke, umeshindwa. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitambaliza mimi mwenyewe, wanaume tutapambana kwa wanaume. Cha kufanya basi tuongeze nguvu. Yaani wewe na mimi tuwe nguvu moja, tuungane, alafu tuende kupambana naye. Baada ya kukubaliana hivyo, ikabidi kweli waungane, wakaanza kwenda sasa kuwafuata wale wachungaji. Baada ya kuungana sasa, kupanga mpango wa kuungana. Lakini huku tunaona kabisa mchungaji na pamoja na yule mtumishi ambaye alikuwa anadisana story kuhusu mwanadada Zatiti, kuhusu kutegwa kwa mchungaji huyu pia, tunaona kabisa huyu mtumishi pamoja na mchungaji wanaenda moja kwa moja kwa Bakarobo. Kumbe alichoshauriana mchungaji pamoja na huyu mtumishi, wanasema kwamba Bakarobo kupitia majaribu alionayo inatakiwa akasalie kanisani, sio nyumbani tena. Kumbe kitu ambacho wamekipanga, malaika ameshaenda kumwambia katika sini ya mwanzo kabisa kipande kilichopita tuliona kabisa Baba Karobo anatokelewa na malaika. Malaika anamwambia kwamba nenda nyumbani, nenda katika nyumba ya Bwana ambayo ni kanisa, ukafunge huko, sio hapa nyumbani. Kumbe na watumishi wameambiwa maneno hayo hayo kwa kupitia imani ya kiroho bwana. Kwa hiyo sasa wanaenda kwa Baba Karobo. Njia ambayo wanapita ile ile, kumbe na njia hiyo hiyo wanapita kwa mara nyingine wale wadada, yule mkaka pamoja na mdada ambaye anafahamika kwa jina la Mama Karobo pamoja na Fashion. Baada ya kupita mchungaji, nao wanapita kwa nyuma, hajui mchungaji yupo wapi. Kwa walivyofika sehemu, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mama Karobo akashtuka, akaona, akasema yule mchungaji ndio yule pale. Jamaa akasema sasa ya kufanya hapa inatakiwa tuungane, tutengeneze power moja. Tukiweza tengeneza power moja, tunaweza kumdondosha huyu mchungaji. Walichokifanya babla, yani wakaungana, wakakumbatiana, wakatengeneza nguvu moja. Kidume ndio huyo hapo ameshashiba nguvu za kutosha, uchawi ung'anya ukazuzu wa kutosha. Jamaa akasema najikuta mnajua, ngoja niwafuate. Kwanza Muni akapotea, advertise. Muni alivyopotea akatokea kwa nyuma kwa wale wachungaji pamoja na mtumishi wa Mungu. Wale walivyohisi tu jamaa kama kuna mzimu hivi, jamaa ikabidi wasimame. Katika kusimama, jamaa akasema mnaenda wapi? Mchungaji akasema wewe haikuhusu, unatuliza kama nani? Maana mchungaji ameshagundua kwamba huyu sio mtu mzuri. Jamaa akasema mnajifanya mnajua, ngoja niwape kombola. Muni akatuma kombola moja la maana, akatumia wachungaji. Mchungaji ikabidi alizuia, akatuma lingine, jamaa akalizuia tena mchungaji. Kwa hiyo alivyolizuia, ndio picha yetu inakwenda kukamatia ukingoni kabisa. Je, kipi ambacho kitafuata katika episode inayofuata? Jamaa ataweza kuwadondosha wachungaji au jamaa ataweza kufanikiwa mpango wake, na endapo jamaa akifanikiwa mpango wake, basi mchungaji atakuwa ameshindwa na pia Baba Karobo ataendelea kubaki katika hali ya ukipofu. Nini mawazo yako msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Swahili Beat katika tamthilia hii, katika kigongo hiki cha Baba Yangu Kipofu? Nini hatima ambayo itakwenda kutokea, ingawa bado mwendelezo unazidi kusorogea na unazidi kusaradadi? Vipi maoni yako kutokana na hiki kipande ambacho umekwenda kukisikiliza? Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kudondosha alama subscribe.